Mimi naitwa Snura Mushi, maarufu kama Snura, Snu Sexy, Snu Fire, wengine wanaita Chura, wengine wanaita Majanga. Majina ni mengi kama alivyosema meneja. Na leo nimewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu ambayo ina nyimbo 5. Na katika EP yangu nimeimba nyimbo tofauti tofauti, sio singeli peke yake. Nimeamua kuwapa radha mashabiki wangu wote. Kama tunavyojua kila mtu ana aina ya mziki ambao anaupenda. Kwa hiyo nimeona nifanye mziki tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Nimegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Ni wimbo wa singeli na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji. Nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli, unaitwa Zaina. Zaina Remix nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya. Na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu. Huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana.
Kama Umealikwa, kwa sababu ilikuwa gumzo sana, kahisi labda itakuwepo miongoni mwa nini, lakini pia umekuja na jini, labda tuende moja kwa moja kwenye jini. Ni majibu ya yote ambayo alikuwa anakiendelea kwamba wewe ni jini ama ni nini kinaendelea kwa kaja na
Wimbo wa Jini kama ambavyo nimesema kwamba watu wakiusikiliza wataelewa kila kitu, hamna ambacho nimefumba. Kila kitu kiko wazi kwenye huu wimbo. Yaani ukiusikiliza utaelewa. Unaweza ukaona mtu yuko sawa lakini hayuko sawa. Na hivyo ndivyo ilivyo kwenye jamii zetu. Mi niulize labda pengine, si tunajua majini au tunasikia? Okay, tunasikia tujawahi kuyaona, si ndivyo? Lakini tunajua pia hata kuna watu ambao wanapitia hiyo mitihani ya majini kwenye maisha. Vipo hivyo vitu, japokuwa vinaonekanaga kama ni siri sana, ni nini, lakini ukweli kwamba hivyo vitu vipo. Mpaka nimetengeneza huo wimbo ni kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo huwezi kujua kama nimepitia mimi au wamepitia watu wengine. Ila ukisikiliza huo wimbo utaelewa kila kitu kilichomo humo ndani. Unaweza ukamwona mtu yuko sawa alafu kumbe hayuko sawa. Sababu kama alivyosema kaka pale hayaonekanagi.
Okay, okay. Yasini ameulizia kuhusiana na nyimbo ya Umealikwa. Moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni gumzo sana. Tulitegemea labda kwenye EP ingekuwepo, na tunaomba majibu exactly ile message ya ile nyimbo ilikuwa inaenda kwa nani?
Kwanza niwaelezee tu hapo kwenye kuto kuwepo wimbo wa Umealikwa. Ni wimbo ambao tayari wameshaupakua mashabiki wangu, wameshakula. Sasa tena kuanza kuuchukua kuurudisha tena ni kama sina vyakula vingine. Wakati nina mandizi, na machapati, na mavitumbua. Nishawapa chakula kile na waletea chakula kingine. Ndio maana sikuona haja ya kuweka wakati na manyimbo yako mengi sana yanakosa hata nafasi ya kukaa. Yaani humu kungekuwa kunaruhusiwa ningeongeza hata na mengine. Lakini nikirudi kwenye message ya Umealikwa, Umealikwa si Bingwena?
Huyo
Umealikwa ni Bingwena.
Huyo tunamjua sisi.
Bingwena ndiyo, kama mnamjua ndio huyo Bingwena.
Ah, okay.
Umealikwa ni Bingwena huyo. Na tabia zake ndio hizo. Sidhani kama kuna jambo ambalo limejificha.
Ni huyu anayefanana na Jike Shupa ambaye alicheza kama video vixen kwenye ile nyimbo.
Huyo Bingwena.
Ah.
Anaweza kaa anafanana naye tabia, sijui ndio maana tuliona tumuweke kwenye video.
Akavua na viatu.
Kama ulivyomuona ndo tabia zake.
So kuna mahusiano gani kati ya Bingwena na jini?
Bingwena na jini wanaweza kuwa wana mahusiano kutokana na tabia za Bingwena. Bingwena ana tabia nyingi sana. Nyingi mno, mno ambazo ni mbaya. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo utaelewa tu kwamba kumbe Bingwena na tabia hizi anazo. Utakaposikiliza jini.
Kwa hiyo Bingwena kwamba ni jini aliyechangamka ama sielewa au jini
Yaani si kwamba Bingwena ni jini aliyechangamka, hapana, haimaanishi hivyo. Labda niwape kidogo pengine muelewe kuhusiana na jini. Huyu jini yuko kwenye mwili wa mtu. Amewekewa. Kwa hiyo huyu mtu anafanya vitu pasipo kujielewa kwa sababu ana jini. Lile jini linamshawishi kufanya vitu vya ajabu. Sasa mkitaka kujua huyo jini kapewa nani, mtajua huko. Huyo jini kaletwa na nani kwa huyo mtu, mtajua huko kwenye hiyo nyimbo. Ushaelewa? Kidogo umenielewa?
kidogo, lakini tulikuwa tunahitaji pia ufafanuzi.
Ushai kusikia mtu katupiwa jini? Jamani, hebu tusidanganyane basi kama ndo hamjui kabisa hivyo vitu.
Yaani kwamba huyu mwenye jini na Bibi Ngwena tabia zao zinaendana ama nani amemzidi mwenzake?
Hapana. Huyu aliyepewa hii jini hana tabia hizo, ila ndo kashapewa.
Yaani mpaka ikawa kinanuka mtaani.
Mimi nina imani hiyo. Ehe, kwa hiyo tuachie mashabiki wenyewe sasa watatupa majibu.
Mimi swali langu liko kwenye hii ngoma namba 3 nimeota. Kwa nini mliificha? Alafu ndio ikaja ikatolewa.
Ah, si nimeota. Si unalala kwanza? Na tukilala si huwa tunajifunika. Alafu ndo tunajifunua tunaanza kusimulia tulichoota. Ndio hivyo. Ndio maana ikafunikwa kwa sababu alilala huyo.
Walipofunua ndo wameamka, ndo uliona.
Kaamka sasa.
Okay.
Hizi nyimbo zilikuwa haziwahitaji baadhi ya wasanii wenzako wakubwa, watu kama labda wakina Shilole, wakina nani?
Sasa mbona unauliza swali alafu mwenyewe unacheka?
Yaani nilitegemea labda kwenye EP
Tamtia Shilole hapa.
tungemweka Shilole mle ndani, kwa maana kwamba ni msanii mwenzako, anafanya vizuri naye kwa namna moja ama nyingine, ama nani mwingine, Sholo Mwamba, vitu kama hivyo. Na isiwe na tumeona wasanii ambao pia maybe umeweka ni wasanii ambao hawajulikani, hawana majina kihivyo ambavyo sisi tunatarajia.
Kwanza kabisa nijibu, sikutaka EP yangu iwe manyimbo yote nimeshirikiana shirikiana shirikiana, hapana. Lazima nionyeshe uwezo. Na nina imani nina uwezo mkubwa sana. Hata watu wakisikiliza wataona uwezo wangu. Ndio maana nikataka ngoma tatu nisimame mwenyewe peke yangu. Mbili ndio niwe nimeshirikiana na watu. Na nikaona pia si vibaya kunyanyua ambao wanakuja. Lakini nikimzungumzia Dragon ni msanii wa muda mrefu sana, atakuja kuongea nadhani mtamuelewa. Nikirudi kwenye watu ambao umenitajia. Sawa, Sholo wanafanya muziki wa Singeli na nafikiri ipo siku nitakuja kufanya naye. Lakini huyo dada ambao umenitajia tena nisiwe muongo jamani. Sasa namshirikisha kwenye wimbo gani kwenye hizi nyimbo zangu?
Anafanya aina ya muziki ambao unafanya pia.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Najiamini mimi na uwezo mkubwa sana kwenye muziki. Na kama nataka muziki wangu uende lazima nitafute mtu ambaye ana uwezo mkubwa hata kunizidi mimi pengine. Sasa nikianza kuchukua mtu ambaye mimi nimemzidi zaidi kwenye muziki, alafu nikamshirikisha, hata hiyo ngoma haiwezi kwenda.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Shilole unamzidi kwenye uwezo mkubwa sana kwenye muziki.
Jamani, si hata nyimbo mnazisikia zinajieleza huko. Mimi naimba sibwati jamani. Au siimbi?
Kuwata ni nini?
Tuendelee na maswali mengine.
Alafu kwa nini unashindwa kumtaja jina lake? Unasema dada huyo umemtaja.
Tuendelee na maswali. Sio lazima kwamba wewe ukitaja mimi nitaje. Ukishataja wewe inatosha.
Okay. Sawa.
Ili mradi nimekujibu, si ndio? Roja nimekujibu. Haya. Tunaendelea.
Na hii tumia pesa labda kuna ni ngoma ya namna gani?
Hii ni ya mapiano.
Kama vijana.
Nimeona ndo muziki ambao sasa hivi uko hot na mimi nimeona niufanye. Sio muziki wangu lakini nimeufanya na nimeuweza. Yaani najitamba kabisa nimeuweza. Wakisikia watu ngoma wataelewa kwa nini nimeuweza.
Kuna staili nyingi sana za kucheza mapiano. Kuna ile staili ya kama unalala hivi una kama unatikisa kichwa. Ile Snura utacheza kweli ile na mwili wako?
Yaani mimi hakuna style ambayo inanishinda. Jamani, Hivi si mnanionaga kwenye stage? Mimi mwili wangu hata hapa sasa hivi umezidi kidogo tu, lakini mimi siku zote ni mwili ninao siku zote. Mimi ni mwepesi kwenye kucheza, hata uniambie niweke kichwa chini juu, vitu vingine vinaenda.
What?
Ukitaka nitakuonyesheni
Sasa tuone ise.
kabisa yani. Yaani niko vizuri.
Hapo hapo. Sogeza meza.
Yaani mimi kwenye kucheza na mwili wangu niko vizuri, nacheza nao vyovyote ninavyotaka. Hata uweje.
Meneja ataka kuliko. Sogeza meza shehe.
Jamani, mbona maswali yanatoka upande huu tu huku huku, niulizeni.
Muulizeni jamani, Bingwena yupo hapa.
Ndio huyo hapa bibi.
Bingwena ndo niko hapa, nimepokea, mmenipigia sana simu. Bingwena, simu, niko hapa, niulizeni.
Millard
Sogeza.
By the way, hongera kwanza mrembo wangu.
Asante, nashukuru.
Umepiga hatua kwenye hili kwa sababu tunajua kwamba changamoto za muziki ziko vipi. By the way, this time around tunaona kuna wanamuziki wengi wamekuja na albums, kuna EP, lakini kwenye album na EP miongoni mwa changamoto ambayo imejitokeza ni kwamba wengi wanakimbilia amapiano. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao wanaikataa amapiano. Umetuambia kwamba kwenye hii EP tuna amapiano moja, lakini pia kama nakumbuka siku kadhaa zilizopita Alikiba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliulizwa swali. Akaulizwa unaweza ukacheza ama ukatengeneza mziki wa amapiano? Na kwa upande wa Alikiba alikataa, akasema kwamba siwezi kufanya mziki wa mapiano. Wewe umefanya mziki wa mapiano. What is your take?
Kwanza huyo unasema alisema hawezi kufanya, si nimesikia mimi kuna ngoma ya mapiano au nimekosea?
Anakuambia inaitwa Amagita by the way.
kashirikishwa na mdogo wake.
Lakini amefanya tayari, si ndio? Mimi nimeona nifanye huu muziki kwa sababu moja. Mara kwanza haukuwepo muziki huu kwenye EP yangu. Lakini baadaye tuliamua tuuweke kwa sababu tumeona kwanza watu wameupokea vizuri sana. Hapa Tanzania wameupokea vizuri sana na watu wanaupenda. Na ni muziki ambao tumeona ngoma nyingi sana za mapiano zinaenda, yani zinapokelewa vizuri kwenye jamii. Ukizingatia mimi ni msanii na nipo kwa ajili ya kuwaburudisha watu, kuwaelimisha, si ndivyo? Nikaona kwa nini nisifanye, kwa sababu mimi ni msanii ambaye nabadilika, mimi ni kama kinyonga, naweza kufanya chochote. Nadhani nyote mnafahamu mimi singeli haukuwa muziki wangu, si ndio? Lakini niliweza kuswitch. Nimekaa kwenye singeli sasa hivi kila mtu ananijua mimi kama mwanamuziki wa singeli. Lakini haukuwa muziki wangu kabisa. Mimi nilikuwa nafanya kama majanga, sio nimevurugwa afro pop zile. Lakini nimeenda kwenye singeli na nimekava vizuri vibaya. Yaani nimeenda kufunika mpaka singeli wenyewe waliokuwa kule. Na nimekuwa mwanamke namba 1 kwenye muziki wa singeli. Na nimekuwa mwanamuziki wa kwanza wa singeli kuitoa singeli nje ya Tanzania. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mmeona Don Jazz amefanya vitu kibao, Snoop Dogg Dogg ameposti wimbo wangu wazungusha. Yaani mimi mwenyewe vile vile nimefanya show nyingi sana nje ya nchi kwa ajili ya Chura na zile zungusha na vitu kama hizo kuhusiana na muziki wa singeli. Kwa hiyo mimi ni mwanamuziki ambaye nabadilika, hata taarabu pia mimi nimefanya. Huenda labda hamjaisikia, lakini nina muziki wangu wa taarabu na nimeutoa. Yeah. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiona kitu fulani kinapendwa na watu, mimi naangalia watu wangu wanapenda nini. Wanachokipenda mimi nafanya. Kwa sababu nina nia na uwezo wa kubadilika ninao. Nitakachofanya nitatafuta mkali wa muziki huo, nikae naye karibu ili aweze kunipa njia niweze kufanya huo muziki. Hamna kinachonishinda.
Nimepata time ya kuweza kuona Rayvanny last time alikuwa na perform MTV Emma. Nadhani pia wewe ni sehemu ya watu ambao pia uliona kwa sababu ilikuwa inarushwa karibia kwenye kila mtandao. Miongoni mwa vitu ambavyo vilijitokeza ni kwamba alipokuwa na crew ya Maluma walikuwa wanacheza mziki wenye mahadhi ya amapiano ambao ni asili yake South Africa. Watu wengi wakampiga sana majungu. Unapiga sana show za nje. Of course umesema pia ulishawahi kufanya nje ya mipaka ya Tanzania pia, miongoni mwa show ambazo ulishawahi kuzifanya. Ungalipata nafasi ya kuwa na crew ya watu ambao walikupokea kule, kati ya nyimbo zako zote hizi yenye asili ya mapiano, asili ya singeli, asili ya taarabu umesema unapiga, ni wimbo gani ambao ungeupa airtime sana ukiwa na hao watu
Muziki wa singeli.
na sio mapiano?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sasa naenda nje afu naenda kuitangaza mapiano kweli? Serious. Lazima nikatangaze muziki wangu wa hapa, asili ya muziki unaotoka hapa. Ndio kitakuwa kitu kipya kwao. Mimi ningeenda kufanya mapiano haiwezi kuwa mpya. Washaisikia sana South Africa. Yaani naonekana ni Mtanzania ambaye sina jambo, sina jipya. Lakini nitakapoenda kufanya muziki wa singeli itakuwa ni kitu kipya kwa sababu ni muziki kutoka Tanzania. Huenda hawajawahi kuusikia, lakini pia itakuwa ni kitu kipya kwenye masikio yao, watapata ladha ya tofauti. Mimi nadhani hata kipindi kile Don Jazzy aliweza kuiimba Chura kwa sababu pia hata ule muziki kwake ulikuwa mpya. Yaani ni kitu kigeni. Hata Snoop Dogg Dogg alifanya hivyo, ni kitu kigeni cha tofauti. Ningekuwa nimefanya R&B wangeona kama anacheza tu, kwa Sababu kuna watu wanafanya zaidi yangu na kuna watu wamenitangulia na mziki huu ni wa kwao. Nadhani nimekujibu vizuri.
Hongera kwa EP kali ya cover kali sana. Lakini na maswali.
Asante.
Swali langu la kwanza linaenda kwa, kumekuwa na uchoyo wa wasanii wa kike Tanzania kupeana nafasi kwenye baadhi ya EP zao na album zao. Tumeona pia kwenye EP yako na wewe umeendeleza iko iko. Vipi kwenye album kuna nafasi nyingine ambayo tunaweza tukamsikia msanii wa kike ambaye kashirikishwa na Snura kama tunavyoona kwa wasanii wa kiume ambao kwenye album zao na EP zao wanapeana mashavu, lakini nyinyi kwenu imekuwa tofauti?
Yaani ilibaki kidogo sana nyimbo ambayo nimemshirikisha mwanamke kuwepo hapa. Yaani ilibaki hivi ipo na kwenye album zitakuwepo.
Ni msanii gani?
Sasa nikimtaja nitaharibu ladha ya hiyo nyimbo kwa sababu hiyo nyimbo na yenyewe ina kitu iko tofauti sana. Sitaki hata kumtaja na hamwezi hata kumzania niliyefanya naye.
Karibu kwa nini wasanii wa kike mmekuwa mpeani nafasi?
Kubwa sana au mdogo?
Siwezi kusema ni mkubwa sana au ni mdogo, ila wewe huwezi kumfikiria kama mimi naweza kufanya naye ngoma. Lakini kwa sababu ile ngoma ina kitu na ni ngoma ambayo ilikuwa inamhitaji yeye yeye. Yaani awe na uwezo, asiwe na uwezo, ni idea ambayo ilikuwa inamhitaji lazima nifanye naye yeye. Yaani ilibaki kidogo tu ikae hapo. Sasa hizi tungekuwa tunaiongelea. Ehe, ulikuwa unasema kingine?
Kwa nini wasanii wa kike mmekuwa mpeani airtime sana kwenye kazi zenu, kwa maana ya collab kwenye album ama katika single, katika nyimbo za kawaida?
Mimi kama nilivyosema nashirikisha na nimejaribu kushirikisha mwanamke kwenye kazi zangu. Unajua hapa katikati mimi nimebase sana kwenye mziki wa singeli, nisiwe muongo. Na wanawake wengi mziki wa singeli kwao ni mgumu kufanya. Ni mgumu sana. Nimejaribu kwa wanaume ndio kidogo angalau tumeenda sawa. Kama kwenye Zungusha nimemweka Bella kwa sababu Bella ni muimbaji ambaye anaweza kukaa sehemu yoyote ile. Yaani mimi mziki wangu lazima nimtafute mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kukaa sehemu yoyote. Sasa kwa wanawake na kwenyewe inakuwa ni ngumu sana kwenye mziki wa singeli kumchukua ukamleta huku, umbadilishe, ni ngumu sana. Kwa sababu hata huyo ninayekuhadisia sio mziki wa singeli nimefanya naye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.